Kwa mtu wa namna hiyo si dai wa kisalafi na haifai kusoma kwake wala kumsikiliza mpaka asimame katika njia sawa. Watabarra min haulai alhizbiyin, akae mbali na mahizbi. Naquluha sarahatan, haya tunayasema sarahatan, wala nakhafu fillahi lawmata laim, hautuogopi lawama ni kulaumu, kwamba yeyote anayekaa na watu wa bid'a, hata kama atataja markazi yoyote ya kisalafi, nimesoma sehemu fulani, nimesoma sehemu fulani, shekhe wangu ni fulani, awataja waorodhesha amalize, maadamu anakaa na watu wa bid'a, la tajlisu ma'ahu, la tajlisu ilayhi wala tujalisuhu wala tukhalitu, msichanganyike naye kwa namna yote, wala tasma'u min, na wala msisikilize kwake, si khutuba wala ilmu wala kusomesha usulu thalatha au mfano wake, mpaka asimame katika njia ya sawa. Tunafahamu njia hii ya kisalafi ni masalafi kusimama katika dawa hii kwa hali zao zote. Wanahangaika mjini, watafuta nini? Ugali, kilo za nyama mijini, kwa hao mahizbi wanatafuta nini? Viboksi vya tende, zawadi za vilemba, vikofia vya 5,000 5,000. Simama katika njia sawa, hata kama utaenda juu ya mlima, simama kwenye haki. Hata kama utakuwa kwenye kibanda peke yako, simama kwenye haki. Hakadha manhaju salaf, na hivi ndivyo ilivyokuja manhaju salaf qadiman wa hadithan. Soma tarajum za aimmatul huda uone namna walivyosimama kwenye dawa hii na wakakosa yale matabu ya mijini. Soma tarjama ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ni imamun, wanamtaja hata maadui waliomchukia istidlalan minhu, kwa kuwa wanajua kwamba yeye ni jabal katika ilmu, yeye ni mausua katika ilmu. Lakini tazama hali yake na maisha yake na aliyowakataa, aliyokataa misaada yao na mambo mfano wa hayo. Tazama hali zao. Sasa vijana wana nini hawa? Vijana wagonjwa wagonjwa tu, wanababaika, wanaweseka tu, wagonjwa tu. Msiwasikilize, simameni katika manhaji ya haki, simama katika haki hatta talqa rabbak, mpaka ukutane na Mola wako tabaraka wa taala, na wala usighurike. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, yasiwadanganye maisha ya duniani, wala shetani asikudanganyeni, mdanganyaji kwa namna yoyote ile. Msikubali kudanganyika. Maisha haya ni mafupi, tunaelekea kwa Mola wetu. Anayekudanganya akusaidii lolote, qariban anakukimbia. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Hakadha mtu atakuja kulia na ung'ata mkono wake, nisingemfanya fulani kuwa ni khalili, lakini ya laita lait alwail wail ma tughni ma yughni hadha hadhihi alwailat ma tughnika shay'a, hizi wailat hazikusaidii chochote wakati huo unang'ata mkono na kusaga meno. Fulani ndo kukosesha haki. Laqad adallani 'an dhikri ba'da idh ja'ani, alinipoteza mimi nikaacha haki hali ya kuwa imeshanijia, nimeshaiona. Ushaona kwamba hii ndio manhaji ya haki, ndio manhaji salaf. Alafu kinatokea kijinga jinga kinakaa tu kwenye vibenchi benchi mjini, kwenye kahawa, kwenye vijiwe vya nkasusi, vijiwe vya ovyo ovyo, anakudanganya na kutoka katika manhaji ya haki. Kwani usisimame sawa ukakutana na Mola wako? Una wasiwasi gani? Una mashaka na nani? Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakafalia jambo la kukugawia riziki, hauna yaqini ya kwamba riziki yako imeandikwa. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghah mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak fayu'maru bi arba'i kalimatin. Al-amru al-awwal bikatbi rizqihi. Bas riziki yako imeshaandikwa, wala kupita tuta nyuma kwenye mikia ya mahizbi.
Hakuongezi riziki yako iliyoandikwa, hakuongezi riziki yako iliyoandikwa. Bikatbi rizqihi, riziki yako imeshaandikwa ukiwa katika tumbo la mama. Riziki yako yaandikwa pindi inapopulizwa roho kwenye kiwiliwili chako ndani ya tumbo la mama. Una mashaka ya nini? Hasa kwa nini kuwafuatafuata Mahizbi kwa sababu sikupe vipikipiki mwendeshe, si wakupenipeni, si vivi nini, akununulie chips mara moja moja, akufanye hivi. Mambo gani ya ajabu haya? Asastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, unabadilisha kitu duni kabisa kwa kitu kheri chenye thamani, kitu chenye thamani, dini yako ambayo ni damu wa lahmu.